Anda, karibu. Na mkutano wa washikadau uliokuwa umeandaliwa na kanisa kuu la All-Saints Cathedral, All-Saints kwa ushirikiano na shirika la Transparency International na mashirika mengine kujadili bajeti ya mwaka wa kifedha 2026/27 ulivurugwa na kundi la watu wanaodaiwa kuwa wahuni walioingia ukumbini na kusababisha taharuki. Mkutano huo uliwaleta pamoja viongozi wa mashirika ya kiraia, wataalamu wa masuala ya kiuchumi na wananchi kujadili mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti ya kamati ya bajeti na matumizi pamoja pia na hotuba ya bajeti iliyowasilishwa na waziri wa fedha John Mbadi hapo jana bungeni. Hata hivyo, baada ya vurugu kushuhudiwa, waliweza pia kuhutubia wanahabari.
First and foremost, to express our disappointment that a peaceful gathering that All-Saints Cathedral was hosting here was disrupted this morning by a group of goons allegedly hired by some politicians.
This meeting was meant to just collect and see to it that the views of the public were put into consideration. Unfortunately, we were attacked.
I was in there. It was very traumatic. Actually, I heard sounds and I was so anxious. And indeed, I was frightened. I froze.
Colleagues in condemning the goons who attacked active citizens, taxpayers who care about this country and were only here to discuss what a better budget, what better accountability would look like.
Kwingineko.